Naona watu kweli wa Ilasit wako sawa. Wacha tupatie viongozi wetu wa kitaifa waweze kutusemea kidogo. Tutawapatia viongozi wetu wa hapa Kajiado baadaye, lakini tumpatie Mheshimiwa Malala. Mheshimiwa Malala, Cleo Malala. Yes.
Kajiado South. Asante. Mimi nimekuwa hapa siku 3. Na vile nilikuwa hapa nimelala vizuri. Iko kijana wenyu hapa amenitengenezea mahali nikalala vizuri. Akanitengenezea ile chakula ya kukula vizuri. Wakati wazee wameenda kulala, akahakikisha amefanya nimelala vizuri sana. Niwaambie ni nani? Kuna kijana mwingine hapa anaitwa sijui Mwarabu. Amenipanga. Asante. Haya, haya, asante, asante. Asante. Sasa huyo kijana, asante sana. Thank you. Nyamaza vuvuzela, nyamaza. Huyo kijana mimi ningependa kumwambia kwa niaba ya watu wa Kakamega, nimesema asante kwa kunitunza kulala hapa vizuri. Jambo la pili, ningependa kuwakumbusha kwamba kuna jamaa jangili muongo ambaye alikuja hapa na akadanganya nyinyi na akadanganya Wakenya. Ningependa, sitaki kusema jina yake, nataka musikie ile ambaye alidanganya Wakenya. Hebu DJ tucheze tuone, sikie hiyo. Sikia. Sikia.
Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Ruto ni muongo, sio muongo? Ruto ni muongo, sio muongo? Huyu Ruto alitudanganya kwamba atainua maisha ya Wakenya kutoka bottom kuenda up. Ameinua ama hajainua? William Ruto alidanganya Wakenya kwamba atashukisha ushuru. Ameshukisha ama amepandisha? William Ruto alidanganya Wakenya kwamba atashukisha bei ya mafuta. Amepandisha ama ameshukisha? Huyu jamaa, vuvuzela sikia, huyu jamaa amedanganya mpaka juzi wale Waswahili, ile komiti ya kutengeneza kamusi ya Kiswahili wameamua kwamba jina ingine ya uongo kutoka leo itaanza kuitwa Ruto. Sasa wewe mtu akikudanganya unaambia wewe mtu, wewe wacha kuni Ruto, sababu Ruto amekuwa muongo. Nataka nikisema William Ruto mnasema muongo. William Ruto, William Ruto. Jambo la pili, ningependa kuwakumbusha kwamba kura ambayo inakuja in 2027, musisahau William Ruto ndio aliua Gen Z wetu wakati ya maandamano. Tumeona kwamba the Kenya Human Rights Commission imesema kwamba Gen Z 364 walipigwa risasi, wakanyongwa, wakarushwa kwa mtoni. Munakumbuka wakati Gen Z walikuwa naandika kitu kwa WhatsApp ama Twitter ama wanachora cartoon ambayo iko na kichwa sharp, William Ruto alikuwa anatuma polisi wana abduct Gen Z, wanawanyonga, wanaweka kwa magunia, anatupa. Sasa mimi nimesikia kwamba William Ruto ameamua, kwa sababu kura inakuja next year, anaamua kudanganya hizo familia ati awaite State House awacompensate na shilingi milioni tatu tatu. Sisi kama chama cha DCP tumesema ile siku William Ruto ataita hao wazazi kule State House, sisi tutapeana namba ya William Ruto ya M-Pesa.
Wakenya wote watumie William Ruto shilingi moja moja, ijae ifike milioni 3. Pia yeye atupatie mtoto wake tuue, tuone kama milioni 3 inatosha maisha ya mtoto wako. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? I want to tell William Ruto kwamba huwezi pima bei ya maisha na milioni 3. Wewe uko na watoto sijui tatu ama nne ama tano. Tunataka Wakenya wakifikisha milioni 3, wewe utupatie Charlene Ruto. Wakifikisha milioni 6, utupatie Charlene Ruto na George Ruto. Tukifikisha milioni 9, utupatie Charlene Ruto, George Ruto na June Ruto. Ipande tuisipande? Tupandishe. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, ningependa kuambia kwamba hii safari tumeanza si mzaha, kwamba kutoa William Ruto inataka mwanaume, inataka mtu ambaye anamuelewa, inataka mtu ambaye amefanya na yeye kazi, anajua dawa yake, sababu dawa ya moto ni nini? Mimi nawaomba tafadhali, tukiangalia vizuri, na mimi vile mimi najua William Ruto, sababu mimi nimekuwa Secretary General wa chama ya UDA. Yule mtu ambaye anawezana kusukuma huyu William Ruto aende nyumbani is none other than Rigathi Gachagua.
Yes.
Ningependa kuwaomba tafadhali watu wa Kajiado South, ikifika next year mtapatia Riggy G kura, mtapatia Riggy G kura. Sasa huyu Riggy G, niwaibie siri, amevuruta William Ruto masikio, amemshika, amemvuruta. Huyu gavana wenyu ameshika William Ruto mikono, amevuruta kando kabisa. Huyu MCA, huyu MCA Mwarabu wenyu tutampatia, sikiza, sikia kidogo, sikia, tutampatia kazi, tutampatia kazi. Sikiza kidogo, tutampatia kazi ya kushika William Ruto miguu avurute. Na mimi naye nimeshika William Ruto makende,nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Nikisema William unasema finya. William muuaji, muongo, mubarikiwe.
Mheshimiwa wetu Jane Kihara.